Amesema watu hao wamekamatwa katika kipindi cha miezi 4 ya mwaka huu na wapo waliofikishwa mahakamani na wengine upelelezi wao unaendelea kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Akizungumza na vijana walioamua kuacha kutumia madawa ya kulevya waliosaidia kupitia kampeni ya Mimi na Wewe, Mheshimiwa Ayubu ameomba kuendelea kusaidiwa vijana hao kama sehemu ya kupambana na dawa za kulevya.
Kwamba kazi hii ya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya kuacha ni wito, na ni wito wetu sote, hauna mtu maalum, si wa mkuu wa mkoa, si wa Emerson, si wa mkurugenzi wa tume ya kudhibiti dawa za kulevya, si ya sheha, si ya mwingine yoyote, ni ya kwetu sote. Na kazi hii tunapaswa kuifanya kwa sababu bado wale wanaoathirika ni ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, mama zetu, shangazi zetu, wajomba zetu, watoto wetu. Kwa hiyo tunapofanya hii, hata kama nyumbani kwako leo hakuna mtu ambaye ameathirika, basi jijue tu kuwa unasaidia kumkinga yule wa kwako asiathirike.
Mwakilishi kutoka hoteli ya Emerson Feruz wanaosaidia kampeni hiyo ameomba serikali kuwapatia mafunzo ya kazi za mikono vijana ili waweze kujitegemea katika maisha.
Kwa hivyo, kwa niaba ya Emerson tunafurahi kuchangia katika lengo hili la kusaidia vijana kuacha madawa ya kulevya, na wale walioacha, tatizo kubwa wakiacha wanakwenda wapi? Kwa hivyo nimezungumza na mkuu wa mkoa tufanye mipango ili wanapoacha wapate training pahala au wapate ajira pahala ili wasirejee.
Mmoja walioacha dawa za kulevya, Ramadhani Kasim, ameomba walezi na wazazi kutoa ushirikiano na serikali katika kuimarisha malezi bora ya watoto.
Zake katujali, kama sisi katujali na sisi tumjali, na tuijali serikali vile vile. Sisi watoto wabaya, watoto wazuri tu, ni watoto wa kujenga taifa vile vile. Madawa ya kulevya sio mazuri ndugu yangu, ambayo mlikuwa hamjatumia huko nje mnatusikiliza, na wala Mwenyezi Mungu asikujalieni mkaingia katika janga hilo.
Nikiripoti ni Beatrice George wa ZBC.